Hii ni Mandai TV ambapo inaitazama time hii na mimi ni BILLY, unaweza ukaniita B Forever alafu ikawa vizuri kabisa bwana.
Tamuona tu amemetisha kapendeza.
Leo tuko mitaa ya Mbagala huku Mtoni kabisa Kijichi. Tumekuja kumtembelea mshikaji ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, anaitwa Zambiano, lakini bahati nzuri tumemkuta ofisini kwake ambapo anafanya tu nje ya mziki, anafanya harakati za kuuza chips, ana kijiwe cha chips bwana. Bwana Zambiano, mambo vipi mzee?
Yeah. Cool man.
Shwari?
Yeah, safi safi.
Hongera mzee.
Asante sana mwanangu.
Naona ni star ambaye unajihusisha na mambo mengi sana.
Ah, si unajua lazima ya huyu mwanetu.
Mwanetu huyu anaitwa nani mzee?
Muulize anaongea huyu.
Oi, ni aje dogo? Wangapi huyu mzee?
Eh, bwana huyu wa kwanza unajua eh? Eh, huyu mwanangu wa kwanza ndo yani ndo kila kitu. Kwa hiyo anytime nakuwa nacheza naye mwenyewe. Tunasaidiana na mama yake. Kwa hiyo time moja so kama mama muda wote kukaa na mtoto, muda mwingine unacheza naye tu mwanao mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa kizazi sana.
Au sio? Au sio?
Kwa muda wote unavyoniona nipo na mwanangu.
Ah, muda wote hata hapa ofisini nimekukuta.
Yeah. Ofisini kama hivyo mjengoni mlivyotoka, ni muda wote nipo na mwanangu. Mama yake hujauliza uko wapi?
Ah, tutafika huko.
Yeah.
Mamake Zambiano yuko wapi? Zambiano anaitwa eh?
Ya, huyu anaitwa Ali Zambi au Zambiano mwenyewe.
Alizambi. Mamake yuko wapi?
Bwana mama yake hapo kwenye harakati zake fulani hivi anafanya na kuna mitikasi anafanya, kwa hiyo inambana kukaa na dogo.
Au sio?
Kama wazazi wote wawili lazima tusaidiane majukumu, kwa hiyo namsaidia.
Kwa hiyo hapa mzee tunakula chips na nini hapa?
Hapa tunakula chips, tunakula kuku, yani kila kitu.
Au sio eh? Naona vijana waendelee na kazi, sisi tuendelee kupiga story, au sio bwana?
Yeah.
Ali acha vurugu hii hailiwi bwana. Sasa Zambiano, kwanza harakati za muziki zinaenda vipi?
Hoya. Bwana, harakati za mziki zinaenda gudi. Unajua mziki una mambo mengi. Sasa kama mziki unakuwa na mambo mengi, basi unajaribu kufanya mambo mengine na ukafanya na mziki. Kwa kuna muda mwingi nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu ya kufikiria vitu vyangu vingine nje na mziki. Unajua mimi mtafutaji, afu kama hivi machalia hawa nini familia, kwa uwezo kadili na mziki sana, lazima uangalie na mambo mengine. Ila mziki ndo kipaji changu na mziki ndo ndoto yangu kubwa sana. Na nimefanya harakati nyingi sana kupitia mziki. Kwa hiyo mziki bado na udai. Japokuwa umenilipa lakini bado na udai. Unaona bana.
Kufanya mziki na biashara hii ina changamoto gani?
Mziki na biashara changamoto yake mara nyingi sometimes unaweza umepata labda movement fulani ya kufanya au tour, afu kuna biashara zako, unajua kuna watu wa kuacha biashara kuwaamini. Ushanifahamu vizuri. Sasa kama huna mtu wa kumwamini katika biashara inakupa changamoto kidogo, unakuwa unajigawa vipi katika hili swala. Na swala la kufunga labda manake so chips tu, kuna mambo ya mabuti mabuti nini, ushanifahamu vizuri, mavazi mavazi. Kwa hiyo unapokuwa unafunga unaenda kufanya tour zako hivi, unakuwa unapoteza baadhi ya wateja. Mtu kashazoea kila siku pale mida fulani mida fulani nikienda nakula chips, nikienda duka fulani navaa viatu nini, Icon Meal pale napata kitu fulani kitu fulani, alafu anakuta leo umefunga, unakuwa unampoteza, naenda sehemu nyingine. Kwa hiyo changamoto zinakuwa hivyo. Ndio maana najaribu kutafuta vijana ambao kusimamia hizi biashara, ila kwa kipindi hiki sasa hivi kuna watu ambao nilioajiri wamezingua, kwa nakomaa mwenyewe kwanza mpaka kuangalia hapo mbele nakuaje. Nikishaona biashara imesimama, naacha watu afu naendelea harakati zangu za muziki.
Au sio?
Yeah.
Umekuwa karibu sana na mshikaji ambaye anafahamika kwenye gemu, ameshafanya mziki wa Bongo Flava akiwa na TMK, lakini sasa hivi anafanya kama solo artist. Ule ushikaji wako wewe na aitwa nani, hebu nikumbushe.
Stiko.
Stiko, yes, Stiko umetokea wapi?
Bwana brother Stiko, mimi nimeanza kumjua way back TMK wanaume. Nilikuwa me mshikaji wangu sana Fela, licha ya umeneja. Na mimi Fela, yani mtu Fela ni mtu mmoja ambaye ananikubali sana. Yani nazungumza hivyo kwa maana gani? Wasanii wengi upcoming wanaenda kwa Fela, wanataka kusapotiwa na Fela, yani kwamba Fela awe kama meneja wao. Fela ni mtu mmoja ambaye ana vitu vingi na ana wasanii wake wengi. Kwa hiyo ukimfuata kwa swala kama lile pale na unaona mchanganya, anaanzaje kukusupport wewe wakati ana watu wake TMK kama vile na Yumba. Kwa hiyo Fela mimi nilikuwa naenda kuongea naye madili mengine, ndio maana nikamwambia mimi mfanya biashara. Yaani kuna time moja kuna watu wanataka kufanya kazi na mimi, naingia nao kwa Fela, naambia bwana Fela, huyu mtu anataka kufanya kazi na mimi. Ushanifahamu? Lakini huyu mtu mziki haujui, unaingizaje, unalipaje? Hebu mpe darasa. Kwa hiyo Fela nikubali sana kutokana na hizo changamoto nazompa, sema yes Zambiano nakubali. Nakubali. Mimi nilitegemea wewe utakuja utaniambia nikushike, lakini unakuja na watu ambao niwape mikoba yangu mimi. Kwa hiyo na kujuana na Stiko vile vile ni katika harakati. Stiko brother mmoja ambaye mwenye respect sana na sio mchoyo.
Kwa nimekutana naye way back huko, yani katika makundi makundi huko, najua muziki yani kukutana na watu sometimes, ila kiukweli Stiko sijajua nilipokutana naye zaidi wapi, ila mshikaji wangu muda mrefu, na sio Stiko, tuna washikaji wengi ambao nafahamiana nao. Nadhani yani unajua mwenyewe ukifuatilia, lakini washikaji wengi nikianza kuwaorodhesha hapa kuwaita mwenyewe utakimbia babu kubwa.
Nakubali. Huenda ukaja kuwa meneja mpya kwenye game hili la Bongo Flava kwa sababu naona uko karibu na Maarifa NMC, lakini pia naona uko karibu kama na Mudi dogo fulani ambaye anaimba Singeli. Hii inakupa ujasiri kiasi gani kuhakikisha kuna watu ambao wako nyuma yako, unaona kabisa unawapa ushauri ili mambo yaende?
Bwana, swala la management kama hivyo kuwa meneja nilishai kujaribu, nilishai kusubutu.
Tulia hali
Kuna kipindi nilikuwa nafanya mziki na swala la kuwa manage wasanii, nilishai kuwa manage wasanii. Umeona S Kide nishai kummanage mpaka anapofikia pale. Hata mara nyingi ukisikia kazi zake utasikia wapi Zambiano Music, enzi hizo naitwa Zambiano Music. This time natumia Zambiano Dengtoto, lakini kipindi natumia Zambiano Music nishai kufanya kazi na S Kide mpaka alipofika pale. Ukifuatilia kazi zake nyingi sana utajua kama nimfanya naye kazi, au ukifuatilia peji zangu utajua jamaa alikuwa anafanya naye sana kazi. Lakini kuna changamoto afu nikaona bado sijasimama kwa swala la kuwa manage wasanii. Ngoja kwanza nisimame mimi kama mimi, afu nitawavuta wengine waliokuwa nyuma. Lakini kuhusu swala la washikaji, sijui connection nini, nazo nyingi sana, lakini haziwezi kwenda bila pesa.
au sio?
Yes.
Hivi shemeji, kwenye maisha ya kuwa na mke lakini unafanya mziki, unafanya biashara, hii inakupa changamoto gani mzee?
Changamoto zipo, lakini unajua kwenye changamoto ndo sehemu ya kutatua matatizo. Ushanifahamu vizuri. Mimi changamoto nimeanza kukutana nazo way back. Huwezi kufanya mziki ukiwa na mke, ukiwa na mtoto, sijui nini na nini, kitu ambacho sio kweli, unajua eh? Yaani ni upuuzi tu fulani. Labda watu wanaongeaga sana issue hizo hapo, mimi naona ni watu ambao wanapenda sana kiki, kwamba leo katoka na Wema, kesho upo na Jaki, sijui huyu kamkamata nani. Kuna kitoto kimoja kilikuwa kinakaa hapo hapo mbele hapo mtaani kwetu, na nafikiri unamfahamu Tunda.
Yes.
Ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo unakuta mademu kama wale wanaishi kwa kiki, anavyohisi akitoka na Zambiano, kesho katoka na Lava Lava, kesho kutwa katoka na nani, kwamba ndo anaishi mjini. Kwamba haiko vile, unaweza ukafanya game lako na uka maintain na familia yako na ukaenda. Alikiba si huyo ana survive, si ana mke au sio bwana? Kwa hiyo vinawezekana hivyo vitu yani. Kwa hiyo changamoto za kawaida tu yani. Ukiwa na ufinyu wa akili unafeli, lakini ukiwa na think big unafaulu. Bwana, mtoto mtundu sana. Hapo ananichanganya sasa, sijajua kama mwanamuziki au dereva.
Namuona.
Au babu yake dereva. Kwa muda mwingine utamkuta jing jing, muda mwingine anaimba ila anashangaa leo anakula maiki. Imba hapo. Tulia basi yake.
Sawa. Tutarajie nini kutoka kwa Zambiano?
Sasa hivi nimejipanga na mabomu yangu na mabomu international. Ila juzi kati hapa niliachia nyimbo nilifanyaga na Papa Masai. Niliachia kama bonus track tu kwa sababu nilifanya way back, nilifanyaga Flaga, beat alifanya Bani, mastering akafanya Fraga na vocal alisimamia Dupi, nafikiri wengi wanamfahamu na Fraga namfahamu, ndio ile hit wa Happy Birthday ya Harmonize. Sasa nikaona sijaiachia sehemu yoyote, afu nyimbo imekaa tu, kwa nini naisikiliza peke yangu? Nikaona bora niiachie kama bonus track. Kwa hiyo ipo, ila ni kuwatetemesha tu kidogo, angalia vipi, mbona tuna nyimbo hivi watu washazoea na hiki sijui nini, ila mabomu yapo. Nafikiri nitawataarifu kupitia hapa hapa TV yako hii hapa, washikaji wanaoiangalia basi watakuja tena, nitapiga story baada ya kuiachia project. Na director yangu mmoja anaitwa Mtenje Mtumbadi kutoka Kenya kadondoka sasa hivi, tunafanya maajabu, tupo katika harakati za kuset nini kama hivyo, na mchizi mmoja kutoka Shasha hivyo za Kidodoma na Simamelo Swala. Kwa hiyo tupo katika on set nini, mambo mazuri yanakuja na tutafanya kweli, watu wataona. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Ushikaji wako wewe na Brain umetokea wapi?
Brain Touch. Brain Touch nimeanza kujuana naye kupitia mshikaji mmoja anafanya comedy anaitwa Choro Hunter. Namfahamu huyo jamaa? Yule jamaa ni mwanangu sana kitambo. Walichukuliwa kampuni moja na Brain Touch, walikuwa wanafanya kazi wote. Brain Touch alikuwa kama director, vile vile ni producer. Kwa hiyo jamaa one time moja alipoona nafanya na kina S Kide na kina Sholo wanapokuja mtaani Msaga Sumu, akasema leo twende tukatembelee kwa Brain. Nikatembelea pale, Brain akaniona, oa vipi Zambiano fresh, ndo mwanzo wa kujuana, ilikuwa Kizuiani hiyo. Kipindi nipo huko nakaa kwa bi mkubwa Kiburugwa, ndo nilipojuana na Brain Touch. Kwa hiyo baada ya pale tulikuwa washikaji sana.
Alafu mimi nina kawaida moja, naweza nikawa na mshikaji wangu sana lakini nisifanye naye kazi. Kwa hiyo Brain Touch ni mshikaji wangu lakini sijawahi kufanya naye kazi. Wengi washikaji unaweza kauliza Stiko mshikaji wangu sijawahi kufanya naye kazi. Maarifa mshikaji wangu sijawahi kufanya naye kazi. Saluti ji mshikaji wangu sijawahi kufanya naye kazi. Niko hivyo ni kwamba kuna muda ambao naona sasa muda huu natakiwa nifanye na Brain kutokana na hili game la sasa hivi ninavyofanya idea yangu niloifikiria, Brain anakaa hapa. Nikigusa beat kwa Brain ngoma inaenda, ndo namfuata wa Brain tufanye kitu. Wakati wapo hiki kitu nilichokichora kina idea fulani hapa, nakaa Maarifa, wa Maarifa tufanye kitu, shanifahamu. Kwa hiyo nacheza na nyakati.
Umechora tattoo?
Hapana, sijachora tattoo, nimetoboa tu sikio.
Tuna mpango wa kuchora?
Tattoo nilishaishika siku moja kuchora, lakini baadaye kuna washauri wangu waga na waulizaga sometimes hivi na hivi na kwa vipi. Umeona bwana? Wakanishauri usifanye hivyo, na kweli nikaangalia, kwa sababu kama mimi mfanya biashara nita mmoja na nataka kudili na watu tofauti tofauti, tattoo inaweza kawa kigezo kimoja cha kunifelisha katika harakati zangu na ninazozifanya, kwa sababu bado sijafika katika piki hiyo, afu nianze kuchora matatu siku nimepata kazi labda serikalini, naenda vipi jamaa nao mtatu, afu una piki kubwa, unaweza kusema mtu mwenye matatu mengi lakini ana piki kubwa kidogo, wewe alikuwa msanii mkubwa hivi na hivi, hebu kaa hapo fanya mambo ishi. Lakini hapa sijafika katika hiyo piki ninayotaka mimi eti nichore tattoo. Nimeenda mbele, nimebuma katika harakati zangu, uso wangu naweka wapi? Alafu vile vile mimi mtoto wa Kiislamu tunafanya hivi, lakini kuna mambo mengine haruhusu kwenye dini yetu. Kwa hiyo tattoo yani no.
Kutoboa inaruhusiwa hiyo?
Kutoboa hairuhusiwi, lakini kutoboa mimi nilitoboa toka nipo sekondari katika makuzi, si unajua makuzi, navaa vipuli hivi, naona mbona vipuli vyenyewe vinadondoka nini, nikatoboa sikio la kwanza, katoboa la pili. Kuna mwanangu S Kide naye akanigeza akatoboa, sema sasa hivi wewe kazidisha hadi humo. Kwa nita moja ni kitu ambacho nakijutia kutoboa hivi, lakini ndo nitafanyaje?
Ungekuwa mkubwa ingekuwa Kimasai.
Nishatoboa lakini na navaa. Navaa rain fresh, ila nitajua najibu vipi kwa Mungu wangu. Ila tattoo no, nishakuwa sasa hivi.
Basi tumalizane na mashabiki zetu hapo.
Bwana, mashabiki zangu Zambiano Dengtoto Dingri, pande la upande wote, social network zote, Instagram, Facebook, wapi sijui wapi, Zambiano Dengtoto Dingri. Tunaishi humo na link nimeweka pale Instagram pale. Ukiingia katika bio yangu ukigusa itakupeleka katika link ambayo bonus track niliyoachia na vitu vizuri vinakuja hapo soon. Kwa hiyo wakae tu mkawakula, sitaki kuongea mengi sana nikaonekana ile najipromote hivyo yani. Vitu vinakuja soon tu.
Freshi Zambiano, mimi nikushukuru sana.
Nipe tano ba mdogo.
Anko kama anko. Anko kama anko.
Muimbie kidogo.
Imba basi anko.
Imba.
Anko anashangaa.
Piga kelele kwa Mandai TV yake. Bwana kizazi sana, bless up.
Bana, fresh sana, fresh sana, fresh mwanangu.
Karibuni sana mtaani.
Mimi nimeenjoy sana kupiga story na Zambiano.
Muda wote kama nyumbani hapa.
Nilikuwa na Zambiano, mshikaji ambaye anafanya mziki, lakini pia mshikaji ambaye anafanya biashara zake. Alishawahi kumanage wasanii kama S Kide, kama ulivyokwisha kumsikia. Hii ni Mandai TV ambapo leo tumetia maguu mtaani kwa kina Zambiano, Kijichi Mtoni huku wanapaita Mbagala, au sio? Jina langu ni Billy, unaweza ukaniita B Forever, alafu ikawa vizuri kabisa. Behind the camera ni super duper director anamuita Kenny. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Mandai TV. Lakini pia tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia Mandai_TV, Facebook tunatumia Mandai TV. Shout out.